Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira wa kafa billahi hasiba wa kafa billahi shahida wa kafa billahi wakila wa kafa birabbika hadiyan wa nasira wa kafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Ndugu Waislamu, ni jambo la kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia sisi tukawa na leo tumo katika nyumba yake Mwenyezi Mungu, tumo msikitini, tunapata faida kutoka kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Si jambo dogo hili. Kuna watu wengi tu wana akili kama za kwetu, au pengine wametuzidi, lakini hawaingii nyumba hizi na wanaona upuuzi kabisa. Yaani wao kushughulikia mambo yao ya kilimwengu wanaona wamefaulu, wala hawataki kabisa kuingia nyumba kama hizi. Si kwamba si Waislamu, ni Waislamu, Waislamu kama sisi na wana akili kama sisi, au pengine wakatuzidi kidogo akili, kwa sababu unaweza kumkuta mtu profesa, kwa hiyo akili yake imepanuka zaidi. Lakini profesa huyo huyo haingii nyumba ya Mungu msikitini tena, wanaona watu wanapoteza muda tu. Kwa hiyo si jambo dogo sisi kuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu halafu tunakipitia pitia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sio jambo dogo hilo. Watu watakuja kujuta muda wa sekunde au dakika, kwa nini aliupoteza? Afadhali angekaa akapata faida ya mambo ya kheri kama hivi. Kwa hiyo leo tunaanza aya ya 30, japokuwa tuliisoma ile juzi, lakini bora tuianzie hii aya ya 30, itakuwa ni vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema wa idh qala rabbuka, kumbuka ewe Mtume Muhammad aliposema Mola wako, lilmalaikati, kuwaambia malaika. Nini alisema Mwenyezi Mungu? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi nataka kumweka katika ardhi mtawala. Mtawala ndio baba yetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Hakika mimi nataka kumweka kiongozi katika ardhi. Qalu, malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha, unataka kumweka humo mtu atakayefanya uharibifu, wayasfiku dimaa, na atamwaga damu. Wa nini huyo? Wa nahnu nusabbihu bihamdik, hali ya kuwa sisi tunakusifu na kukutakasa, tunakutakasa na kukusifu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, wanuqaddisu lak, na tunakutukuza Mwenyezi Mungu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lamu, akawajibu hakika mimi najua ma la ta'lamun, msio yajua nyinyi. Hawa malaika walikuwa wanayo mantiki, Katika kusema hivi, wao walikuwa wanakompea na majini. Maana ardhi hii kama tulivyosema, viumbe wa kwanza kuishi walikuwa ni majini, wakafanya uharibifu, wakafanya ufisadi katika ardhi. Mwenyezi Mungu akaleta jundan min almalaika, fa arsala Allahu jundan min almalaika, Mwenyezi Mungu akaleta jeshi la malaika, fahazamuhum wa tarahuhum ila jazairi albuhur wa ila alghabat. Malaika wakafanya kazi ya kuwapiga wale majini na kuwashambulia, wengine wakakimbilia kwenye visiwa vya bahari, wengine wakakimbilia maporini, wengine wakauawa majini. Sasa malaika wanayo historia na wanajua kwamba Adam anafanana na majini kwa maumbile, yani kwa jinsia, kwamba Adam lazima watakuwa na maumbile ya namna mbili, adhakara wal untha, mwanaume na mwanamke, na majini wako mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo watakuwa na matamanio, hawawi kama wao malaika. Maana malaika si wanawake si wanaume, hawali, hawanywi, hawana matamanio. Tena siku moja Jibril alayhi salam alikuja kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ta'amuna at-tasbih wa sharabuna at-tahlil, Allahumma salli wa sallim alayhi. Yani Jibril anamwambia Mtume, chakula chetu sisi malaika ni tasbihi. Yani akisema tu subhanallah, kisha piga biriani au pilau. Ta'amuna tasbih wa sharabuna tahlil, na vinywaji vyetu sisi ni kusema tu la ilaha illa Allah. Hapo tayari kishapiga juice za passion au pineapple au juisi yoyote unaijua wewe, hata embe. Allahu akbar. Kwa hiyo yeye malaika wao hawali wala hawanywi, hawana jinsia ya kike wala ya kiume. Wao wanaumbwa, hawazaliwi. Lakini majini wanazaliwa, wanadamu tunazaliwa. Sasa malaika walikuwa wanajua kama hawa jamaa wanafanana na wale tuliowatimua siku zile, na kutoka majini mpaka wakaja malaika ilipita miaka 7,000, na kutoka malaika mpaka akaletwa baba yetu Adam ilipita miaka 7,000, jumla miaka 14,000. Wao unafikiri dunia hii ya leo yani ilikuwa kama vile unavyoona kutoka wakati wa mtume mpaka sasa hivi miaka 14,000. Karne 14 sasa na ushei. Miaka 1400 na ngapi sasa hivi? 35. Unafikiri mchezo? Miaka 1400 toka mtume atoke Maka aende Madina mpaka sasa hivi. Allahu akbar. Miaka mingi hiyo. Basi kama miaka hiyo tangu Mwenyezi Mungu anawatoa majini, wanaofukuzwa hapa, wengine wanauawa, wakaja kuishi malaika hapa hapa ardhi, waliishi malaika hapa. Alafu baada ya malaika ndo akaletwa nani? Mzee wetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Bas, inni a'lamu ma la ta'lamun, alipowaambia mimi nayajua msiyoyajua, alikuwa anamaanisha mambo mengi, kwamba huyu Adamu ndiye atakayesababisha kuzaliwa kwa manabii wengine, akiwemo bwana mkubwa kabisa Mtume Muhammad. Huyo ndo bwana mkubwa kabisa. Sasa bila ya Adam kuumbwa, vipi mtume atakuja?
Au bila ya Adam kuumbwa, kwa sababu yeye ndo kajaliwa kuwa ni baba wa walimwengu au baba wa wanadamu. Sasa bila yeye asingekuja Nabii Musa wala Daudi. Kwa hiyo Mungu alijua wasioyajua malaika. Ina maana atakuja mtukufu wa daraja mwenye cheo, atanyie malaika hamna cheo kama cha kwake. Nani huyo? Mtume Muhammad. Ana cheo kuliko malaika. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Kuna watu wengine wanadhani Mtume Muhammad ni mtu mdogo mdogo hivi. Mbingu zilikuwa hazina ulinzi zamani kabla ya kuletwa Bwana Mtume Muhammad. Alafu Mwenyezi Mungu akaziwekea ulinzi baada ya mtume kufikisha miaka 40 tu. Akaziwekea ulinzi kwa heshima ya Mtume Muhammad. Unafikiri mtu wa mchezo? Majini wenyewe wanathibitisha, wanasema wa anna lamasna samaa, hakika sisi tulizigusa mbingu, yani tulikwenda kule mbinguni. Fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tukazikuta mbingu zimejaa ulinzi mkali na vimondo vya moto. Wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam', na hakika sisi tulikuwa na makao yetu kule mbinguni, tunakaa kusikiliza umbea, kusikiliza siri za kule. Faman yastami' al'ana, basi mwenye kusikiliza sasa hivi kule mbinguni, yajid lahu shihaban rasada, atakikuta kijinga kinamvizia, kimbabue, kimunguze. Majini wenyewe wanathibitisha ndani ya Suratul Jinni. Na hii haikupatikana ila kwa heshima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbinguni kuna ulinzi, Sheikh. Maana wale walikuwa wanakwenda kule wanachukua habari, wanakuja kuwanongoneza makuhani hapa ardhini. Wachawi, waganga wa kienyeji. Waganga hata mkikasirika ndo haki ilivyo. Nazungumza hivi kwa sababu waganga wenyewe wako nje huko. Hapa msikitini hayumo hata mmoja. Unakwenda kuwadanganya danganya watu bwana. Eti mtu anakujia ana matatizo, si umuombee Mungu tu? Kwani kumwombea dua mtu vibaya? Si vibaya. Au kumtibu mtu kwani vibaya? Si vibaya. Uganga si vibaya. Dua si vibaya. Kwani lazima umwambie karogwa? Hata kama kweli karogwa, kwani lazima umwambie? Unakwenda kumtisha mtu bila sababu yoyote. Kijana, naona hapa ilibidi baada ya siku tatu watu wakusahau, lakini maadamu umefika hapa, ondosha shaka, ondoa shaka, we basi ushanusurika. Yani ina maana we kifo cha huyo utaki block, sio? Yani utakizuia asife. Ah, jamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huu Sheikh. Yani wewe ushajua kifo cha huyo cha siku tatu zijazo, na maadamu kaja kwako wewe, basi tena hafi. Ah, hatari sana wallahi. Nilikwenda Ngende mimi. Ngende unakujua? Liwale huko kuna mzimu unaitwa Ngende. Liwale huko ndo kwa mzee Rashid Mfaume Kawawa huko. Na hata rafiki yangu almarhumu Sheikh Omar Bashir kwao ndo huko. Nilikwenda kule kufanya dawa. Sasa nimefika nikakaribishwa msikitini pale, nikatoa mawaidha, nikawashambulia sana wale watu wenye kwenda kuomba kwenye mzimu ule wa Ngende. Shambulia mimi nikaamba motoni tu moja kwa moja, labda watubu. Faman taba taba Allahu alayhi, mwenye kutubu Allah anakubali toba yake. Lakini kama watakufa bila ya kutubu, wameenda kuomba kwenye mzimu ule pale, motoni tu. Nikashambulia kisawa sawa saa nzima msikitini. Basi natoka msikitini na wasikia wazee wamekusanyika vikundi vikundi, wasema maskini kijana mwenye mdogo tu, maana siku nyingi kidogo nilienda, kijana mwenye mdogo dogo tu, lo maskini tunamuonea huruma, kesho afiki yule, yani kesho sifiki, nitakufa yeye. Maana wengi walikwenda wakafa kweli, Wengi walikwenda pale wakaropoka maneno kama hayo wakafa. Si mtihani, Mungu katoa mtihani, walikufa. Lakini mimi mwenzao nilisoma Ayatul Kursi 313. Wale hawakusoma wale, ndio maana nani wana wengine wameumwa, wengine wamekufilia mbali, hawakusoma wale Ayatul Kursi. Mungu ukisoma Ayatul Kursi mara 313 anakulinda Mwenyezi Mungu. Hata kama kuna uchawi wa kutoka mbinguni utanusurika nao tu. Ayatul Kursi 313, nafikiri mchezo. Mimi mwenzao nilizipiga zile, ndo nikasimama pale nikaanza kuropoka maneno. Wanga wakajitahidi we wakadunda. Asubuhi na mimi ndo nikaswalisha pale salatul fajri. Alafu nikatoa mawaidha nikamwambia wengine walisema siamki, mbona mimi ndo niloswalisha alfajiri? Wanga na Allah nani zaidi? Watu zaidi ya Allah msikitini. Miaka 20 sasa na zaidi, siku nyingi nilienda. Wakati huo niko kijana kijana hivi. Hata sasa hivi sijazeeka. Usije ukajichanganya na kupiga mangumi tu. Sijazeeka kiasi hicho. Mkubwa tu, sijazeeka mimi. Basi watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo aliwaambia malaika, mimi ninayajua msiyoyajua. Kwa nini aliwaambia mimi ninayajua msiyoyajua? Kuna mambo mengi, na ndiyo maana wale wale malaika, mwanadamu yoyote akifa, akizikwa tu, Mwenyezi Mungu anawatuma wale, nendeni mkamuulize maswali yule. Basi ukijibu vizuri maswali, Mungu anarudia kutamka kauli hii, alam aqul lakum, hivi mimi malaika sikuambieni, inni a'lamu ghaiba samawati wal ard, mimi ninajua siri za mbinguni na ardhini. Si unaona mja wangu kajibu vizuri huyo. Sasa nyinyi mlikataa baba yao nisimuumbe, hao wangekujaje sasa? Lakini ukijibu vibaya inakuwa kama unampa huzuni Mwenyezi Mungu. Ndio tunatakiwa tuwe wacha Mungu ili Allah akatujalie kauli thabiti ndani ya makaburi yetu. Kauli thabiti huwezi kuipata kwa kuagizwa na shekhe juu ya kabri. Maana wengine wamezoea katika kuzika, yeye hapa duniani hampi mawaidha mtu, anamwachia tu, anashughulika na mambo yake ya kishenzi shenzi. Akishakufa, she fadhal fadhal karibu, yani keshaweka mkeka juu ya kaburi, she asome talqini. Wanamuita kabisa, ya fulan ibn fulan, alana yatika almalakani, hivi sasa watakujia malaika wawili, almuakalani bika, wamewakilishwa kuja kwako, fala yufziaka, wasikufadhaishe. Eh bwana, unawajua au malaika wenyewe? Maana hivyo vidume vya mbegu ujue. Wewe usidhani kama mgambo wa kawaida. Wewe unafahamu maskhara ni? Malaika akifumba na kufumbua kama unavyoona umeme wa radi ule, umeta au umweso, akizungumza sauti yake copy to right na sauti ya radi. Wewe unafikiri unaweza kumjibu kwa kufundishwa na shehe wako hiyo? Ah, jamani, tujitahidi hapa hapa, sio kukaa tu kungoja kuambiwa pale kaburini. Hata ukiambiwa mara elfu uzingatiwe, vidume vikikuzukia tu kijasho kitakutoka. Unafahamu mchezo ni? Hatari. Wewe hawa mgambo tu wa kawaida hawa, kama umepanga biashara zako kule mtaa wa Uhuru au mtaa wa Kongo au Msimbazi, mgambo tu wakichachamaa kijasho kinakutoka. Wa Makonde vijasho vinawatoka pale.
Sina maana ya kuwapuuza, ila vinawatoka kweli vijasho wa Makonde. Au tuseme wa Machinga. Haya, kijasho kinawatoka mgambo tu. Sijui angekuja polisi, sijui ingekuwaje, au sijui angekuja wajeshi, sijui ingekuwaje. Mgambo tu wa Makonde, akili na wakaa sawa. Wanafanya maskhara na malaika wa kabrini. Basi inni a'lamu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu akawaambia mimi nayajua msiyoyajua. Halafu wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina ya kila kitu. Thumma aradahum ala almalaika, kisha yale majina akayapeleka kwa malaika, akawapelekea. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu, ambiuni biasma'i haula, hebu niambieni majina ya vitu hivi, in kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli kwamba Adam hafai, ataleta ufisadi katika ardhi na atamwaga damu yeye na kizazi chake. Qalu subhanak, malaika wakamwambia utukufu ni wako Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, wewe ndio umetakasika. La ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna ilmu, hatuna ujuzi isipokuwa kile kile ulichotujulisha wewe mwenyewe. Innaka antal alimul hakim, hakika wewe ndiye mjuzi na ndiye mwenye hikma. Qal, Mwenyezi Mungu akajibu akasema, ya Adamu, ewe Adam, anbihum biasmaihim, ebu waambie majina ya hivi vitu. Falamma anbaahum biasmaihim, baba yetu Adam alipowaambia malaika majina ya vile vitu, qala alam aqul lakum, Mwenyezi Mungu akawauliza alam aqul lakum, sikukuambieni, inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard, mimi ninajua siri za mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubduna wama kuntum taktumun, na ninayajua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha. Alafu baada ya baba yetu Adam kutaja majina ya kila kitu, ina maana yeye ndo mwana wa chuoni wa kwanza, aliwashinda hata malaika kwa ilmu, na Mungu alifanya maksudi kumjaza ilmu baba yetu Adam ili awaonyeshe wale malaika kwamba wao hawana wanachokijua katika siri za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi elimu ni asili yetu. Baba yetu Adam ndo Mwenyezi Mungu alimpa ilmu ya kutaja kila kitu, na malaika walishindwa mbele ya baba yetu Adam. Ikaja amri sasa, wa idh qulna lilmalaika, kumbuka Muhammad, kisha uwakumbushe umati wako tulipowaambia malaika usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, malaika wote wakasujudu. Kusujudu kuna kukusudiwa hapa ni tahiyatan lahu, kumwamkia baba yetu Adam. Sijidatu at-tahiyya, sijida hii ya hapa sio kama vile tunavyomsujudia Mungu, hapana. Maana mtu asije akasema Adamu kumbe alikuwa anasujudiwa. Hapana, sio sijida kama hii unayoielewa. Hii sijida ya hapa tahiyatan lahu ni kumwamkia mzee Adam kwa utukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu, hasa hasa hiyo ilmu. Fasajadu, malaika wote wakasujudu, yani wakamwamkia baba yetu Adam, malaika wote, illa Iblisa, isipokuwa Iblisi. Aba, alikataa, wastakbara, akajiona mkubwa, Wakana minal kafirin, na akawa miongoni mwa makafiri, na alikuwa miongoni mwa makafiri. Sasa unajua Iblisi yeye jinsia yake ni katika majini, kama sura ya 18 aya ya 50 inavyoeleza, kana minal jinni fafasaka an amri rabbihi, alikuwa ni katika majini akapinga amri ya Mola wake. Yeye ni katika majini, lakini kwa sababu alikuwa anaishi na malaika, na wakati huo yeye alikuwa bwana mkubwa sana, mcha Mungu alikuwa, kabla hajalaaniwa, kabla ya mtihani huu wa kumsujudia baba yetu Adam. Yeye ndo alikuwa chifu katika hii mbingu ya kwanza. Mbingu ya kwanza kuna jumba hapo linaitwa Baitul Izza, jumba kubwa sana hilo, kila siku wanaingia malaika 70,000 Sheikh. Baitul Izza. Basi lilikuwa chini yake Baitul Izza. Iblisi bwana mkubwa alikuwa. Siku moja Sayyiduna Jibril, unajua ndo sahibul wahyi, Jibril akainama akaona ishara, akaona ishara mbaya, akamwambia jamani, mimi naona kama mmoja wetu hapa atafukuzwa katika hii Hadhratul Quds, hii hadhara tukufu hii, mmoja wetu atalaaniwa. Ibilisi wakati huo alikuwa mcha Mungu sana Sheikh, alikuwa anaitwa Azazil. Jibril, Mikail, Israfil, Israil, na yeye akawa anaitwa Azazil, yani kama malaika manake jina lake. Mcha Mungu kweli kweli alikuwa, japokuwa yeye ni jini. Basi na yeye akainama akaiona ile ishara Mungu alimuonyesha, akasema hata mimi nimeiona hiyo, basi Mwenyezi Mungu akunusuruni eh. Yani Ibilisi anawaambia wale jamaa Jibril, Mikail, Israfil na Israil na wengine, na mimi nimeiona hii ishara ya mmoja wetu kulaaniwa kama alivyosema bwana Jibril, basi Allah akunusuruni eh. Wale wakaitikia amin. Ndo wakati mwingine utalikuta shekhe mkubwa anaomba dua, basi Mwenyezi Mungu Waislamu akunusuruni eh. Watu amin. Akunusuruni ina maana wewe ushanusurika. Wewe shehe ushanusurika. Ndio maana wakati mwingine mashehe wenyewe wengine wa kienyeji wanafanya vitu vya kienyeji tu. Wewe mke wa mtu kajifungua, unakwenda kumvalisha kanga moja, unamweka kwenye kigoda, unaanza kummiminia maji. Mke wa mtu. Shehe wa wapi wewe? Mke wa mtu kakaa kwenye kigoda, kigoda kile kimepotea akionekani. Maumbile makubwa. Yeye ndo anammiminia maji. Maji yananasiana na ile kanga alovaa, kanga mbili. Alafu shehe ndo ananuia na waitu taharata minan nifasi. Na wewe shehe umejifungua. Maana nifasi anuie yule tena moyoni, sio kutamka, moyoni. Hata hii kuwanuiza watu misikitini saumu ile haikuthibiti. Wakati wa Mtume haikuthibiti ile. An-niyya mahalluha alqalbu, nia mahali pake inapoishi ni wapi? Moyoni. Sio na waitu na watu na waitu sauma kadi sauma kadi, hakuna hiyo kitu. Hata ukikasirika stahimili tu, ndo haki ilivyo. Wewe tia nia moyoni tu, Mungu anaona mpaka ndani ya moyo. Basi mbona kwenye swala utunuizi? Basi hata tukiwa tunasimama hapa, we imamu sema uswali, na sisi tunasema uswali, Fardhu al-asri, fardhu al-asri, arba'a rakaat, arba'a rakaat. Mbona utunuizi? Umeng'ang'ania swaumu tu. Maimamu wakati mwingine mimi wananichanganya wakati mwingine. Wewe umekaa unatunuiza swaumu tu. Mbona swala utunuizi? Hiyo ndiyo haki watukufu wa Islam. Tukiwa tunataka radhi za Mwenyezi Mungu, tunusurike na adhabu zake na siku ya kiyama tuingie katika pepo yake, basi tuambizane tu ukweli ulivyo. Basi Ibilisi akakataa kumsujudia baba yetu Adam, lakini malaika wote walimsujudia. Nilikwambieni watukufu wa Islamu, Nabii Musa ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, siku moja alimkumbuka baba yetu Adam, halafu akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nataka unionyeshe Adam live. Unajua Nabii Musa mtundu mtundu sana. Mungu akamuuliza, unasemaje Musa? Akasema, nataka unionyeshe Adam Abul Bashar live, sio kwenye ndoto. Wewe si unajigamba wewe kwenye Taurati kwamba ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu unaweza. Nataka umlete babangu Adamu hapa. Mungu akamwambia sawa, basi wewe ukishamaliza swala zako hizo rakaa mbili, kaa hapo hapo kwenye mswala, nitakuletea hapo hapo. Mungu si innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka kitu anasema tu kuwa, kinakuwa bwana. Nabii Musa kweli kaswali pale rakaa zake mbili, kafanya fanya nyiradi zake, kakaa anasubiri. Mara anakikuta kidume kinatokea kwa. Kimekuja kidume bwana. Kaja Adam Abul Bashar. Sasa kisheria mtoto mdogo ndo anamwamkia mtu mkubwa. Mungu bila wasita. Na mimi ndo nilopewa miujiza 9 kwa Bani Israeli. Na mimi ndo nilipewa amri na Mwenyezi Mungu nipige al-Bahru al-Ahmar, ile Red Sea, bahari nyekundu, ikagawanyika, tukapita mimi na Waislamu. Firauni akazama. Mimi ndio Musa bin Amran. Akaeleza, mimi ndo nilopewa Taurati, mimi hivi hivi. Adamu anamsikiliza tu. Hii tabia ya kudharau wazee. Maana watu wa kisasa akishapata elimu zake mbili tatu, basi wale mashehe wa zamani wote hawana maana. Bwana, wewe ungefika hapo ulipo bila ya wale. Hapa tunasoma kitu kikubwa sana watukufu wa Islamu. Basi akajinasibu pale, mzee Adam anamsikiliza tu, akamwambia nimefurahi Musa kukujua leo, maana Mungu aliniambia mimi tangu zamani. We katika Taurati si umeona hii hapa, hii aya hii hapa hii, kwenye Taurati imo, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote. Wewe si umeona hapo Mungu amesema katika Taurati kwamba mimi alinifundisha, basi kanambia mpaka jina lako wewe Musa upo. Mimi nakujua wewe, sema nilikuwa sijakuona tu. Kwa hiyo nimefurahi kwanza kukuona mwanangu. Alafu ukisikia Adam Abul Bashari ndio mimi. Mimi ndo baba wa wanadamu wote. Khalaqani Allahu biyadaihi, Mungu kaniumba kwa mikono yake mimi. Ndo mimi hapa Adam. Sio mchezo, ndo mimi Adam. Mungu aliniumba kwa mikono yake. Alafu akawaambia malaika wanisujudie mimi kwa elimu alionipa. Mimi ndo nilosababisha Ibilisi alaaniwe kwa sababu ya kukataa kuniamkia mimi. Na mimi ndo yule ambaye katika Taurati uliona Mungu anasema ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an. Adam, keti wewe na mkeo peponi.
Mimi ndo mtu wa kwanza kuingizwa peponi na mimi na mke wangu. Hapo kidogo Nabii Musa akachefukwa na roho. Akamwambia mzee, sawa, samahani kidogo, anta alladhi akhrajana Allahu min aljannati bi khati'atika, yani wewe mzee ndo ulisababisha Mungu akatutoa peponi kwa kosa lako, sio? Si ilikuwa tuzaliwe peponi, unaona sasa balaa lako. Wewe unaambiwa usikaribie mti, unaokaribia. Unaona tunapata tabu sisi sasa kwa ajili yako wewe mzee. Adam kanyamaza kimya, anamsikiliza Nabii Musa tunavyo ongea ongea. Akamwambia Musa, ya Musa, kaifa talumuni bi amrin qad katabahu Allahu qabla an ukhlaqa bi 40 sana. Musa, vipi unanilaumu juu ya jambo ambalo Mungu alikushaliandika kabla mimi sijaumbwa miaka 40? Kumbe hilo jambo liliandikwa kabisa kwenye Lauhul Mahfudh kwamba Adamu lazima atakosea na atapelekwa duniani. Sasa unanilaumu nini mimi? Mbona Mungu mwenyewe kashaandika kabla mimi sijaumbwa miaka 40 nyuma? Wewe hujaona kwenye Taurati? Nabii Musa kimya. Ndio maana nikakwambieni mkubwa ni mkubwa tu yani. Sina maana Nabii Musa ni mtoto mdogo, yani nakusudia cheo. Baba yetu Adamu ni baba. Kwa hiyo na yeye ndo wa kwanza kupewa elimu. Na Bwana Mtume Muhammad anasema fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa, fahajja Adamu Musa. Akamzidi hoja Adamu Nabii Musa. Karudia mara tatu Mtume maneno yake. Yani Adamu alizidi hoja dhidi ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Basi malaika wote wakamsujudia baba yetu Adam. Iblisi akakataa, aba wastakbara, aba wastakbara, alikataa akajiona mkubwa, akafanya kibri. Ukisikia kibri ni kujiona mkubwa. Wakana minal kafirina, na alikuwa miongoni mwa makafiri. Naam. Wakulna, tukasema, ya Adamu, ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Fakula minha ragadan, kuleni humo ndani ya pepo, kwenye mabustani ya pepo, ragadan, kwa nafasi, haithu shituma, popote mnapotaka kuleni tu. Wala taqraba hadhihi shajara, wala msiukaribie mti huu. Ni mti mabwana, sio kama wanavyosema ndugu zetu wa damu, eti mti unaokusudiwa hapa eti jimai. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, eti tendo la ndoa ndo mti wenyewe. Hawa ndugu zetu wa damu, ndugu zetu wa damu, si mnawajua? Hamjui wapi? Wa Kristo ndo ndugu zetu wa damu. Yaani baba yao Adam, na sisi baba yetu nani? Adam. Mama yao Hawa, na sisi mama yetu nani? Hawa. Tofauti iliyopo kati yetu sisi na wao kule kumsingizia Mungu kuwa ana mwanawe. Tofauti iliyopo kati yetu sisi na Wakristo ni kwamba wao wanadai kuwa Mungu ana mtoto. Sisi tumefundishwa ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa. Subhanallah. Tena hakuna kinachofanana na Mungu hata kiumbe kimoja, hakuna. Hakuna kiumbe anafanana na Mungu. Sasa hawa ndugu zetu wa damu wamezoea kutukana manabii. Ndio desturi yao kuwatukana mitume.
Wanasema Nabii Ibrahimu alizini na mama Hajir ndipo akazaliwa Mtume Ismail. Eti Mtume Ibrahimu alizini na Hajir. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa sababu wao wanajua historia ya Nabiullah Ismail ndo Bwana Mtume Muhammad, nasabu yake inagongana na Ismail bin Ibrahim, na huyu Nabiullah Ishaqa ndo Nabii Isa, historia yake inakwenda kugongana na huyo. Kizazi cha Ishaqa Nabii Isa, kizazi cha Ismail Bwana Mtume Muhammad. Ili Mtume Muhammad aonekane katoka kwenye kizazi cha zinaa, ndo akaanza kumtukana Ibrahimu kwanza, amezini na mama Hajir, ndipo akazaliwa Ismail. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuseme subhanallah, subhanallah. Wala taqraba hadhihi shajara, hii ni mti. Ulama wanasema, baadhi ulama wanasema ni mti huu ilikuwa ni sampo katika miti ya hapa hapa duniani, ilikuwa ni sampo. Mwenyezi Mungu aliuweka kule mti katika miti hii ya duniani, matunda, sijui mchungwa, sijui mtende, sijui mzabibu, aliuweka kule kama sampo katika miti ile ya peponi, akachanganya na huo mmoja wa duniani, akamwambia kula hii ya peponi yote, ila huu hapa huu usile. Na alimkataza Mwenyezi Mungu kwa sababu akila mti ule itabidi haja kubwa imbane na haja ndogo, si mti wa duniani. Na kweli alipokula sasa anataka kujisaidia, ndo Mwenyezi Mungu akamleta huko duniani. Hivyo huko duniani ni msalani hivyo. Sasa watu wengine tena wanajiona wamefika msalani, unajifakharisha. Huku ni chooni. Huku aliletwa mzee aje kujisaidia, ajitoharisha, achukue udhu wake, arudi kule kule. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi inshallah. Huku chooni mabwana. Lakini mtu anajiona keshafika, nakwambia utadhani ndio peponi kwenyewe. Fatakuna min adh-dhalimin, usiukaribie mti huu, wewe na mkeo msiukaribie mti huu. Wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin, mtakuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Msiukaribie mti huu. Faazallahuma ash-shaytanu anha, shaitani akawaibukia kule kule. Faakhrajahuma mimma kana fihi, akawatoa sehemu waliokuwa wakikaa, akawashawishi wakala ule mti, yeye na mkewe, ndio ikawa sababu ya kuja huku duniani. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun, Mwenyezi Mungu akasema teremkeni nyinyi kwa nyinyi mtakuwa na uadui. Walakum fil ardi mustaqarrun, na hapo ardhini mtafanya kituo. Wa mata'un ila hin, na mtapumzika kidogo kwa muda. Hapa ardhini itakuwa ni kituo na mtapumzika kidogo kwa muda, yani kituo chenyewe cha kungoja kufa mpaka ufe sasa ndo ungie peponi. Sasa watu wengine hawataki kufa, sijui watakwendaje peponi. Wewe si una swali alafu unakataa kufa tena. Yaani Mungu bwana kutuwekea kifo bwana, mimi naona kama mtihani. Mtihani wa nini bwana wewe? Allah anasema katika hadithul Qudsi, ma khuliqtum lilfana, hamkuumbwa kwa ajili ya kumalizika, bal khuliqtum lilbaqa, bali mmeumbwa kwa ajili ya kubakia milele. Wa innama tunqaluna min darin ila dar, isipokuwa mnahamishwa nyumba hii kwenda nyumba hii. Sasa ndo tunahamishwa min dari dunya Ila dari al-akhirah. Sasa utakwendaje akhera bila kufa? Watu wengine hawataki kabisa kufa. Yeye anaona kama hapa duniani ndo keshafika tu. Wewe ungeijua hiyo pepo ilivyo, ungesema nataka kufa mimi. Ananungunika kabisa, nakwambia. Hata mjukuu wake akimtania tu, babu, mimi naona nimeota kama wewe utakufa hivi karibuni. We Abedi, hebu msikilize mwanao. Yaani anaona anamwombea dua baya. Sasa wewe una miaka 70, 80, itakuwa nini tena baadaye? Utarudi tena kwenye ujana? Maana ingekuwa labda mtu akifikisha miaka 70, 80, halafu anarudi 20, 25, afadhali. Hamna kurudi. Hapo ndo imetoka hiyo. Wewe kaa kaa tu, kidume hicho hapo kinakuja. Watu wanavyokichukia kifo. Lakini si jambo la ajabu, maana Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ithnani yakrahuhuma ibnu Adam, ithnani yakrahuhuma ibnu Adam, kuna mambo mawili mwanadamu anayachukia mno. Yakrahu almauta, kitu cha kwanza anachokichukia ni kifo. Yakrahu almauta, anachukia umauti. Walmautu khairun lahu min alfitna, na kifo ni bora zaidi kwake kuliko mitihani ya duniani. Wayakrahu qillata almal, na mwanadamu anachukia kuwa na mali chache. Yeye anataka awe na mali nyingi na yeye atajike duniani hapa. Wa qillatul mali aqallu lilhisabi, na kuwa na mali chache kunasababisha hisabu yako iwe nyepesi siku ya Kiyama. Lakini binadamu vitu viwili hivyo hataki. Kwanza kuwa hana kitu, pili kufa hataki. Hataki kufa. Kufa mabwana ni njia tu. Yaani njia yenyewe ya kurudi kwa Mungu staili yake ndo ile, utolewe roho. Ndo njia ya kurudi kwa Mungu. Sasa staili yenyewe ndo ile. Kama unavyoona wewe unatoka Kigogo unatafuta fuso, unawekaweka makabati yako kupeleka Magomeni. Ile ndo staili ya kuhamia Magomeni. Na staili ya kuhamia akhera lazima ufe, utolewe roho. Ndo njia yenyewe ya kwenda huko. Mwenyezi Mungu atujalie tutolewe roho zetu taratibu inshallah. Pole pole yani. Lakini sasa kama ukiwa mchawi unatolewa kwa nguvu. Wanga sikilizeni, mtatolewa roho kwa nguvu. Nawaambia kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Hasa Kigogo wanga wengi sana. Hatari sana. Ukiwa mchawi, ukiwa ujihifadhi kwa mkojo, watu wengine anajisaidia tu haja ndogo hivi bila wasiwasi, inadondokea kwenye mwili wake, kwenye nguo yake, hata wasiwasi hana. Shekhe, ni balaa hilo wakati wa kutolewa roho mpaka kaburini. Shekhe, mkojo huu amatu adhabu alqabri min albauli, Mtume anasema zaidi watu wataadhibiwa makaburini mwao kutokana na kutojilinda na mkojo, haja ndogo. Uhakikishe haja ndogo isiwe inadondokea kwenye mwili wako au kwenye nguo yako. Siku ya kutolewa roho ni balaa, kaburini ni balaa. Mtu akiwa safarini basi anasahau dini kabisa. Kafungua tuzipu, katoa tutochi yake, huyo hata wasiwasi hana. Shekhe, hatari hiyo haja ndogo. Lazima tujitahidi sana kujichunga na haja ndogo. Watu wengi wataadhibiwa makaburini mwao, Mtume anasema, kutokana na kutojichunga na haja ndogo. Basi Allah anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, yakamteremkia Adam kutoka kwa Mola wake maneno. Maneno haya ndo alikuwa anayatumia kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Yamo katika sura ya 7, Suratul A'raf. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Hayo ndo maneno aliyatumia baba yetu Adam kuomba toba. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akakubali toba ya Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba za waja wake na ni mwingi wa huruma. Kwa hiyo kama ingekuwa Mungu kamlani baba yetu Adam, asingemteremshia mpaka namna ya kutubia. Ina maana kamwambia nenda kule kachukua udhu urudi huku huku, ila staili yenyewe ya kurudia kule ndo hiyo hapo ya kutolewa roho. Huwezi kwenda kule kimchezo mchezo bwana. Wewe ukitaka kurudi tena kule kule peponi mpaka upitie kwenye kifo, ufufuke, uhukumiwe, uhesabiwe, uhukumiwe. Ndo wengine Mwenyezi Mungu atawajalia wataingia peponi inshallah, tuwe na sisi ni miongoni mwao, na wengine wataingia motoni. Mwenyezi Mungu atunusuru sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Basi tunaendelea kidogo. Qulna ihbitu minha jamia, Allah anasema tukasema teremkeni nyote kutoka peponi, yani Ibilisi, Adam, Hawa. Fa imma yatiyannakum minni huda, ama utakufikieni au utakujieni kutoka kwangu uongozi au mwongozo au uongofu. Faman tabi'a hudaya, faman tabi'a hudaya, basi yule atakayefata uongofu wangu au mwongozo wangu, fala khawfun alayhim, watu kama hao watakuwa hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Ukifata ule mwongozo alouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndo hao mitume na vitabu, ndo mwongozo unaokusudiwa hapo. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, wakadhabu biayatina, na wakazipinga wakazikadhibisha aya zetu, basi hao Mwenyezi Mungu anasema ulaika ashabun nar, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, wao humo wataishi milele. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Wale ambao watakaozipinga aya na kuzikanusha, basi hao ni watu wa motoni, wataishi humo milele. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru na moto. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja Bani Israil. Hawa Bani Israil, wana wa Israeli hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa utukufu hapa ardhini. Wana wa Israeli, Mayahudi hawa, aliwatukuza hawa. Anawaambia, ya Bani Israila, enyi wana wa Israeli, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, zikumbukeni neema zangu nilizokuneemesheni. Wa aufu biahdi, na mtekeleze ahadi yangu. Ufi biahdikum, na mimi nitatekeleza ahadi yenu. Wa iyaya farhabun, na mimi mniogope, na kwangu kimbilieni katika kuniabudu. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum, na mnatakiwa muamini kile kitabu nilichokiteremsha ambacho kinahakikisha vitabu mlivyo navyo nyie. Wanaambiwa waiamini Qur'ani hawa. Qur'ani inahakikisha Taurati na Injili na Zaburi. Wala takunu awwala kafirin bih, wala msiwe nyie ndio wa mwanzo kukipinga kitabu cha Qur'an. Wala tashtaru biayati thamanan qalila, Wala msizinunue aya zangu kwa thamani ndogo. Yani maana yake msizitathmini aya zangu kwa thamani ndogo ya kidunia. Kuna watu hapa shekhe wakionyeshwa tu bahasha, bahasha ina mzigo ndani, basi shekhe mtu anabadilisha aya hivi hivi. Kuna kisa kimoja hakina sanadi, hakina mapokezi wala nini, kisa tu cha kijuujuu. Bwana mmoja alikuwa anafuga mbwa wake, yule mbwa akafa. Sasa alimwambia shekhe mmoja, mbwa wangu bwana akifa, wewe itabidi uje kumsomea khitma, yani uje kumwombea dua. Sasa yule shekhe akashangaa, mbwa tena nimwombee dua? Yeye akajua dua tu ya kawaida, kumbe kuna mzigo. Yule bwana anaanza kutaka kumshambulia, akamwambia samahani shekhe, usinishambulie kwa watu, usinitie aibu. Marehemu mbwa mwenyewe alinihusia kuna milioni 5 apewe shekhe atakayesimamia zoezi hilo. Sema basi kumbe alikuwa mbwa mwenyewe Muislamu, basi hamna neno. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mbwa anakuwa Muislamu jamani? Hatari kubwa. Sasa mashekhe kama hawa ndo wale Allah anawaita famathaluhu kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhaf wa in tatrukuhu yalhaf. Yani mashekhe wale ulama usu, yani wanawachuoni waovu, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Ukimbebea nyama atapiga kelele, usibobeba chochote atapiga kelele tu. Yani wanawachuoni waovu wao watu wa ajabu sana. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe katika wanawachuoni waovu. Tangu lini mbwa akatoa wasia na tangu lini mbwa akawa Muislamu? Aliposikia kuna chochote tunasema basi mimi nilikuwa sijafahamu, kumbe mbwa mwenyewe alikuwa Muislamu mwenzetu. Kuna mbwa Muislamu mwenzetu. Wa iyaya fattaqun, Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba mimi peke yangu niogopeni. Wa iyaya fattaqun wala talbisu alhaqqa bilbatil, wala msichanganye haki na batil. Wataktumu alhaqa, baada ya kuichanganya ile haki na batili, alafu wakaificha ile haki. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua kuwa hivyo sivyo. Kuna watu wanachanganya haki na batili shekhi, alafu wakishazichanganya ile haki ile wanaiweka chini, ile batili wanaiweka juu. Hali ya kuwa wanajua kuwa haki na batili havichanganywi. Wa aqimu salata, na simamisheni swala, kwa maana dumisheni kuswali. Wa atu zakata, na mtoe zaka. Warka'u ma'a raki'in, na mnyenyekee pamoja na wote wanaomnyenyekea Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema atamuruna nnasa bilbirri, yani nyie wana wa Israeli mnawaamrisha watu mambo mema. Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Wa antum tatluna alkitaba, hali ya kuwa nyinyi mnakisoma kitabu siku zote cha Taurati. Afala taqilun, hivi hamtumii akili? Naona tuishie katika aya hii. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu anawaambia wana wa Israeli, atamuruna nnasa bilbirri, yani nyinyi mnawaamrisha watu mambo ya kheri.
Watansauna anfusakum, na mnazisahau nafsi zenu. Kuna mtu anaweza akajisahau mwenyewe? Haiwezekani. Hapo kinachokusudiwa kimefasiriwa na Mtume, mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhair thumma yansa nafsahu kamathali siraji yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu. Mathalu alladhi yuallimu nnasa alkhair, mfano wa yule mtu anayewafundisha watu mambo ya kheri, wayansa nafsahu, na anaisahau nafsi yake kuifundisha yale mambo ya kheri yale. Yani yeye mwenyewe hajihusishi na hiyo kheri anayowaelimisha watu. Kamathali siraji, ni kama mfano wa taa, taa hizi za kandili hizi au taa za vibatari au vikoroboi. Yudhi'u linnasi wa yahriqu nafsahu, inawapa mwangaza watu lakini yenyewe inateketea. Maanake utambi unaisha, mafuta yanaisha ya taa. Sasa kuna watu siku ya Kiyama watashindwa kuingia peponi, Sheikh. Kawaelimisha watu lakini yeye mwenyewe hakuelimika. Anawaambia watu msio wachawi, yeye mwenyewe ndo mchawi mkubwa. Tazama. Sisi tunajua haya mambo, watukufu wa Islam, msije mkasema huyu kijana vipi? Mbona kang'ang'ania tu katika mada hiyo hapo hiyo. Maana yake kule Uganda, yani wewe simama sehemu yoyote, zungumza aya zote hizi za Qur'ani, lakini usihitaji aya ya 32 katika sura ya 17, wala taqrabu zina, hiyo usitaje hiyo. Maana hiyo ukiitaja tu wanaanza kutizamana, katoka wapi huyu? Yani kule hatari sana. Yani kule uzinifu imekuwa kama kitu simple, kitu cha kawaida tu. Unaweza kulikuta zigo linaitwa hajati na sijida nayo. Basi ukitaka unajivutia tu mzigo. Yani watu wa ajabu Uganda. Hatusengenyi wala hatuzungumzi kwa kuficha. Uganda unawakuta mahaji, mahajati, lakini habari zao ndo hizo. Yani mambo yote wako sawa, ila kuhusu hilo hapo hilo. Wewe usiropoke pale, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wataanza kukonyezana hivi, huyu mgeni huyu. Kwani aya si ziko chungu nzima zaidi ya 6,000 bwana. Yeye kaing'ang'ania hiyo tu, kwa nini? Hiyo angeiweka pending. Kwa hiyo kuwaamrisha watu mema alafu wewe mwenyewe ukajisahau ni hasara. Siku ya Kiyama utatoka zero. Unapowaamrisha watu jambo la kheri na wewe mwenyewe uhusike, kama ambavyo alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiwaamrisha watu jambo la kheri, yeye mwenyewe anakuwa mstari wa mbele. Sio uambie watu tu wafanye mambo ya kheri, wewe mwenyewe ufanye, itakuwa hayana nguvu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini tumekwama sana. Afadhali hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani watu Waislamu wanaweza kuingia kama hivi msikitini wakakaa wakasikiliza neno la kheri, lakini ikiondoka Ramadhani inaondoka na baraka zake zote. Msikiti huu unaingia watu wengi, basi watakuwa wanaswali watu safu moja hapa, Ibilisi keshawachukua. Maana hivi sasa hivi shaitani si wasufidati shayatin au wasulsilati shayatin, mashaitani wote wamepigwa minyororo. Ndio maana unaona watu wamekuwa watu wa kheri, hawagombani wala nini. Na mtu ukigombana naye tunakwambia inni saimun, mimi nimefunga ndugu yangu.
Wewe endelea tu kunishambulia, lakini mimi nakujulisha nimefunga. Yaani naweza kushambuliana na wewe ila naogopa kuharibu saumu yangu. Yaani watu wanakuwa watu wazuri kabisa. Kama laiti ingekuwa namna hii, ndio siku zote tunaishi hivi. Hata wasiokuwa Waislamu wangekuwa wanasilimu bila kuambia neno lolote. Maana hata wao wanaona maajabu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mabaa hayana watu. Alafu hiyo inatujulisha vile vile kwamba sisi Waislamu kumbe ndo walevi. Sasa wanakwenda wapi wale walevi? Mbona hawaonekani kwenye mabaa? Maana huu mwezi kiboko, kila mtu anakwambia mwezi mtukufu, sio mchezo bwana, mwezi mtukufu, mwezi mmoja tu unashinda kuvumilia. Anakwambia hivyo. Wale wengine wanachukua hawara zao wanarudisha makwao. Nenda kapumzika bwana, tusije tukapata laana bwana. Kapumzike nyumbani, ibada ya sikukuu si utakuja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Baada ya sikukuu waoane au waoane kabla ya Ramadhani.
Wanaweza kuoana mwaka kesho, sema. Mwaka kesho, yani mwakani. Allahu samad. Maana wanajiandaa kwanza kwa maisha. Lakini katika kujiandaa ndo wanapimana tabia. Ndo wanakaa pamoja kupimana tabia. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atunusuru. Wanapimana tabia mpaka wanazaa watoto wawili watatu, halafu baadaye ndo wanakuja kuoana. Tena wenyewe wanasema kabisa, nenda kahalalisha watoto hao. Sasa watoto washazaliwa nje ya ndoa, atawahalalisha na wewe? La haula wala quwwata illa billah. Labda amhalalishe yule mwanamke amuoe, baada ya kuwa alikuwa sasa anazini naye, alikuwa hawara, ageuke mke, labda huyo mwanamke. Lakini sio watoto bwana. Watoto washazaliwa nje ya ndoa, atahalalika vipi bwana wewe? Mtihani kweli kweli bwana. Watoto wa zinaa wamekuwa wengi, ndio wanakuwa vibaka hawa. Kila mtu akizaa mtoto wa zinaa tu. Ndio maana anaweza kukukaba wewe akakutoa roho kwa shilingi 100 tu. Hawana huruma, ni watoto haramu hawa. Balaa kubwa. Wale wakikukaba wale, ukisikia futa ushahidi ujiandae hapo. Ukisikia futa ushahidi jiandae. Yaani hapo manake pengine mmoja wapo au wawili wanakujua. Sasa akimwambia nzie futa ushahidi, bwana wewe jamaa anatujua wewe, itakuwa balaa baadaye. Mmalize huyo ndo ufute ushahidi. Wana bisibisi refu kama mkono. Ukisikia futa ushahidi wanakukita nayo wewe. Unajistukia uko akhera tu. Wala iyadhu billah. Habari kubwa sana. Basi inshallah kwa haya tuliyoyaongea, Mwenyezi Mungu ayathibitishe katika nafsi zetu na tujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu ila kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.